Sekondari katika kaunti ya Uasin Gishu amerejea shuleni hii leo baada ya shule kufungwa mwaka uliopita kutokana na janga la korona. Hapo awali mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei alitembelea shule ya umma na mmojawapo ikiwa ni sekondari ya Umoja ambayo tayari wanafunzi waliwasili kama ilivyoratibiwa na Wizara ya Elimu.
Naam, shukran mtazamaji, tunawajia katika shule ya sekondari ya Umoja katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo nitazungumza na mkuu wa shule, ikibainika kwamba leo ni siku ya kwanza ambapo wanafunzi hasa kutoka sehemu mbalimbali za nchi walitarajiwa kufika asubuhi na mapema, na baadaye tuliona jinsi uandalizi ulivyo, hasa ikizingatiwa vile vigezo vilivyoratibiwa na Wizara ya Afya. Labda tutazungumza na mkuu wa shule hapa, tuambie, je, kwa kufikia sasa idadi ya wanafunzi wamefika wangapi? Je, ni mikakati gani ambayo wameweka na je, matarajio yao yatakuwa ni yapi? Asante sana kwa kujiunga nasi. Idadi kwa kufikia sasa ya wanafunzi ni wangapi? Maandalizi yako namna gani? Na vile vile mna matarajio gani?
Asante sana. Naitwa Sosten Tabut, Principal Umoja Secondary School. Leo tulipokea wanafunzi asubuhi, wanafunzi 799 na wale ambao hawajaweza kufika ni 275. Tumeweza kujiandaa ama kuandaa kwa ajili ya wanafunzi kurudi shuleni. Tumeweza kufanya mkutano na walimu na tumeweka maji ya kutosha ya kunawa mikono na sabuni, na kule kwa madarasa pia tumeweza kupanga wanafunzi, ingawaje nafasi haijatosha ile inayohitajika kwa Ministry of Health. Tumeweza kupanga wanafunzi tukizingatia maagizo ya Ministry of Health on social distance. Yeah.
Je, mna matarajio gani hasa kwenye mambo yanafungamanishwa na silabasi? Tunajua kuna wanafunzi ambao wanatarajiwa kufanya mtihani wa kitaifa. Je, walimu wamejiandaa kisawasawa? Na ni nini zaidi mtafanya ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri, manake tulipopoteza mengi hasa kutokana na virusi vya korona?
Asante sana. Kwa upande wa mambo ya silabasi, muhula uliopita tuliweza kukamilisha silabasi na kidato cha nne. Walimu waliweza kufanya kazi kwa pamoja kwenye vikundi na wakaweza kumaliza silabasi katika kidato cha nne. Changamoto iliyopo ni kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu, sababu bado kuna kazi kubwa na muhula huu itakuwa fupi sana, na itabidi walimu wafanye kazi ya ziada ili kukamilisha silabasi kwa wakati unaofaa, na ili pia wazingatie kwamba wanafunzi waweze kuelewa yale ambayo wanafundishwa. Asante.
Ujumbe wako kwa wazazi, Wizara ya Elimu na matarajio ya wale ambao wanakusudia kwamba shule hii ya Umoja ifikapo labda wakati stahiki mtaweza kufanya vyema hasa kwenye mtihani wa kitaifa na vile vile kufuatilia vile vigezo muhimu ambavyo viliwekwa na Wizara ya Afya.
Asante sana. Ningependa tu kuhimiza wazazi waweze kupeana support kwa shule ili kazi iendelee bila kusimama, hasa kulipa karo za lunch program, wanafunzi waweze kukaa shuleni ili wafunzwe na walimu, na pia tunataraji kwamba matokeo yatakuwa mazuri kwa sababu tumejiandaa vilivyo, ingawaje kuna wanafunzi karibu 15 ambao hawakurejea wakati ule tulifungulia form 4, na tunataraji kwamba wameweza kuja kwa sasa hivi. Pia tunataka kushukuru serikali kwa zile mikakati wanaweka, na pia kuendelea kuomba kwamba pia wataweza kutuma fedha kwa mashule mapema ili mashule yaweze kujiandaa kwa mambo ya masomo na pia prevention ya magonjwa haya ya COVID.
Asante sana. Ndiye mkuu wa shule hii ambaye amedadavua masuala yanafungamanishwa na maandalizi pamoja na mikakati ambayo wameweka kama shule hii, na wanasema kwamba watafanya kila wawezalo ili kuhakikisha kwamba vile vigezo muhimu, uwepo wa masafa, basi utakuwa unazingatiwa kwa kina na kuhakikisha kwamba wanaboresha mustakabali wa wanafunzi katika shule hii ya sekondari ya Umoja katika kaunti ya Uasin Gishu.
Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada, nawarejeshea pale studioni.
Naam, shule zilifunguliwa hii leo mtazamaji, na kukawa na changamoto za hapa na pale kutoka kwenye miundo misingi ile, ukosefu wa madarasa ya kutosha, hata madawati. Lakini huko Taita Taveta, mwanahabari mwenzangu Hezron Kimari anaarifu kuhusu changamoto ya usafiri wakati wanafunzi walipokuwa kwenye harakati za kuanza muhula wa pili bado baada ya likizo ndefu ya takriban miezi 10.
Naam, wakati shule zinafunguliwa rasmi leo hii kote nchini, ni changamoto hasa kwa wasafiri, hasa kwa wanafunzi na wazazi wanaosafiri katika kwenda sehemu mbalimbali, pengine kutoka Mombasa kwenda Nairobi ama kutoka Voi kwenda Nairobi na pengine kwenda Kisumu, hasa katika eneo hili la Voi ambapo inaonekana nauli imepanda. Na ili tu kupata picha kamili, hivi sasa nataka kuungana na baadhi tu ya wasafiri ambao wamechukua muda wakitafuta magari ya usafiri katika kituo hichi cha Voi.
Nasafiri kwenda Mombasa, nimetoka sehemu za Taita, Wundanyi, Vusi kwa Venburo, lakini kwa kweli nilipofika Mwatate nikakuta nauli imepanda, japokuwa magari yako, lakini nauli imepanda marudufu. Kama unalipa 700 sasa hii tunalipa shilingi 1000 nzima, lakini hivyo hivyo tutasafiri, tutafanya nini? Hatuna la kufanya. Maoni yangu mimi ningependelea hawa watu kwa kweli wapunguze nauli, manake watu ni wale wale, gari ni zile zile, barabara ni ile ile. Sasa sikuona kwa nini wanatuongeza nauli maradufu, wakati sisi wenyewe saa hii ni wakati wa korona, tunarudisha watoto shuleni, hatuna pesa.
Nimetoka kutoka Taveta kutoka asubuhi kufika hapa sijapata gari, nimekuta fare iko juu, kuna shida ya usafiri, mara pesa zimepanda, kwa hivyo tunaenda Mtito Andei hatujapata gari kutoka asubuhi. Kwa hivyo kuna shida nyingi sana ya usafiri huku. Kile tunaomba tu ni serikali tusaidie, ije venye watu watasaidiwa.
Majina yangu naitwa Francis Kidisa, natoka maeneo ya Bura Mission naelekea Nairobi. Nilifika hapa mwendo wa saa 3 asubuhi, najaribu kutafuta usafiri wa kwenda Nairobi, lakini fare amepandisha mno sana. Fare imekuwa tunaendaga na shilingi 1000 kwenda Nairobi, leo anatidisha shilingi 2500. Hiyo ni zaidi ya ile kiwango ambayo inatumika. Kenya najaribu kusema serikali ingeingilia kati mambo ya fare, wangefaa wapunguze fare. Tunaona Nairobi na pesa nyingi sana, 3000, 2000 na bado hujafika mahali unaenda. Hiyo pesa ni nyingi. Wanafaa waweke njia ambayo wataweza kupunguza hii kiwango yenye tunaitishwa nauli yenye ambayo tunaitishwa.
Sisi tunasafiri kwenda Thika na ni mtoto huyu namsafirisha ni wa shule, lakini magari yamekuwa ya shida tangia tumekuja hapa saa 2 hatujapata gari, hivyo ndo tunaendelea kungojea. Tumeambiwa tutapata gari saa 6:30, ndio hivyo tunangojea tubahatishe kama tutapata. Na pia nayo ndio imepanda kuanzia 2500, kama huna 2500 ndio hivyo lalamike. Hivi nimelalamika, nimeambiwa shilingi nikate 2000 ya mtoto kwenda Nairobi, na hivyo bado hajafika Thika, na Thika bado tena mpaka nende nikakate tena nauli nyingine ya kwenda mbele. Sasa yani sisi wazazi kwa kweli tuna shida, tuna shida kabisa ya watoto kusafiri.
Natoka Mariakani naenda zangu Mwatate hapo Kenyatta. Hiyo bei bana, iko juu kiasi tuseme. Kama unapata mtu anaweza lipishwa kaa 1200 kitu kaa hiyo. Sana tulikuwa tumezoea kitu kaa 700 hivyo. Sasa kidogo serikali ingeangalia ishukishe shukishe hii bei.
Na hayo ndiyo maoni tu ya baadhi ya wasafiri kutoka kituo hiki cha mabasi cha Voi, wakielezea tu masikitiko yao ya kuongezeka kwa nauli maradufu, hasa msimu huu wa shule kufunguliwa, vile vile pia wakati uchumi umedorora kufuatia janga la corona. Na nikiripotia KTN News kutoka Voi, mimi ni Hezron Kimari.
Na huko Migori, mpiga picha Jezi Sikali katika pitapita zake aliweza kushuhudia hali ngumu ya ukosefu wa miundo msingi ya kuruhusu kuwepo kwa umbali wa mita 1 baina ya wanafunzi. Hii ni kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi waliohamia shule za kibinafsi na kujiunga zile za umma ilivyokuwa katika shule ya Asa Johnson mjini Migori.
Be allowed in. Otherwise, with very many remarks from here.
Naam, vivyo hivyo huko Kajiado ya Kaskazini, kaunti ya Kajiado, wazazi na walezi wamelazimika kuwapeleka watoto wao katika shule ya umma kutokana na kufungwa kwa baadhi ya shule za kibinafsi katika sehemu hiyo. Katika shule ya msingi ya Arap Moi, mwalimu mkuu Roda Kipkore ameelezea ugumu walionao na vilevile wa kuwakaribisha wanafunzi kupita kiasi, na sasa wanalazimika kuendesha masomo chini ya miti.
Facilities. We don't have classes, we don't have desks. Some will read under the field, we have a garage at the parking lot. Some will go in there, some will go under the tree. But the challenge is that even under the tree, we don't have the facilities like the blackboards and all that.
Hii ward haina shule na imechukua muda mrefu sana viongozi bila viongozi kufikiria namna shule zinaweza kuongezwa hapa.
In Kajiado North, there is likely to be a shortage of schools because some people converted their private schools into business premises, and therefore there is need for the communities, for the parents, and also for the county government to come together and ensure our children have a place.
Na kutoka kaunti ya Garissa, Hamza Yusuf anaarifu kuhusu uhaba mkubwa wa walimu wakati shule zinapofunguliwa.
Wiki iliyopita tumezuru maeneo bunge sita ya kaunti ya Garissa kuweza kuangalia maandalizi ya kufunguliwa kwa shule katika maeneo haya. Pia asubuhi ya leo tumeweza kuzuru shule zilizoko katika mji wa Garissa, hasa shule ya msingi ya Yuga, shule ya msingi ya Jaribu, shule ya msingi ya Garissa ni baadhi tu za shule ambazo tumeweza kutembelea asubuhi ya leo. Changamoto kubwa ambazo tumeweza kushuhudia katika shule hizi zote ni ukosefu wa walimu wa kutosha. Baada ya mashambulizi katika eneo la Kamuthe na pia Saredho, walimu na wanafunzi kuuawa mwaka jana, zaidi ya walimu 1,000 waliweza kuhama kutoka sehemu hizi kwa sababu ya kuhofia usalama wao. Hata hivyo, walimu kufikia sasa hawajarejea. Wengi wanasema kwamba bado hawana ile uaminifu katika shule zilizoko mashinani mwa kaunti ya Garissa, Wajir na hata Mandera. Kwa hivyo ni hali ambayo bila shaka katika sehemu ya kaskazini inashuhudiwa kwa sasa. Licha ya hayo, walimu wamehakikisha kwamba sheria na sharti ya COVID-19 imeweza kuzingatiwa. Tuliweza kuzungumza na baadhi ya walimu au wasimamizi wa shule hizi.
One of the biggest challenges that we have in this school today, and even I don't know how we shall go about it, is understaffing. Understaffing is the biggest challenge that we have in this school today. Because as I am speaking today, the TSC teachers who are in this school, this is a three-stream school with 1,107 children. And we only have 13 TSC teachers. So you don't know, at any given time, we have 24 classes. 11 classes are without teachers. So you can imagine 11 classes without teachers and maintaining and also observing the health protocols, that will be difficult.
The enrollment, the school has 1,160 learners, and we were supposed to have 27 members of staff, but now we have 20 teachers. But we will see how best we can actually mitigate that gap and how best we can through the board of management. Yeah.
Teacher Service Commission made a unilateral decision of removing teachers even from the urban areas, which had never had proper problem. You can imagine Garissa Primary School, which is just about 2 meters away from the military barracks, have had their teachers being withdrawn. So I think that was a hard hit issue. We were not happy about it. What Teacher Service Commission should have done is removing all the teachers who are out of Garissa town, at least to safe areas. Balambala, Lagdera, Garissa Township, those are safe areas. We really need to want to take care of the safety of our teachers. As much as we know that life, there is no spare in life. Once you go, there is no spare for it. So as much as that is the seriousness of the magnitude, at least it was not fair enough to withdraw teachers from the town.
Mwishoni mwa mwaka 2020, katibu wa masuala ya elimu nchini Zack Kinuthia amezuru shule za kaunti ya Garissa na ameahidi kwamba walimu wataweza kuletwa sehemu hii na serikali na pia TSC inajizatiti kuhakikisha kwamba walimu watarejea katika kazi zao, hasa shule zilizoko katika maeneo ya mashinani, shule ambazo zimeathirika wakati ambapo mashambulizi yalikuwa yametokea katika sehemu hiyo.
Teachers are ready.
And they are fired up to resume teaching in this region. Notwithstanding the challenges, as we know, exist, the government continues to commit and have been sent by local leaders, Amina Gothard and the rest, to go and implore upon the president to give more teachers in this region. But I want to say that is not so much as an issue that the president should be bothered with, because he has delegated powers to us. We will sit where we sit, and with TSC, we will see that teachers will be posted as per the need. This is a national school, deserves the best teachers and a good number of them to cater for our girls, and that one will happen as soon as we go back to Nairobi. Those discussions have been mooted for a long time.
It is a fallacy. It's a fallacy. It's not going to work. I think the best way out is let them form a pastoralist educational authority which will employ its teachers. There is need to disconnect this part of the TSC from this part of the country because TSC has failed. It has grossly failed. It is not the TSC that I used to know. I worked for the Kenya government in the education sector for 40 years. I'm a retired person right now. Let the government create an educational authority, pastoralist educational authority, and then let the funding be availed, and we will manage, for we can manage our affairs.
Licha ya changamoto hizi zote, shule tayari zimefunguliwa katika kaunti ya Garissa na viunga vyake. Kulingana ama kwa mujibu wa kamishna wa kaunti ya Garissa Mwangi Meru, amesema kwamba usalama umeimarishwa na kuhakikisha kwamba walimu wanalindwa na maafisa wa usalama ambao tayari wameweza kupelekwa maeneo tofauti. Hakuna hali ya taharuki kwa sasa katika eneo la kaskazini mashariki, lakini wanasema kwamba changamoto ipo tu kwa serikali hasa TSC au idara ya elimu kuhakikisha kwamba walimu wa kutosha wameletwa katika sehemu hii ya kaskazini mashariki, hasa maeneo mashinani ya Wajir, Garissa na Mandera.